Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini. Jina langu ni Juliet Kulangwa na kualika asubuhi hii katika udondozi wa magazeti. Nitaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi asubuhi hii ni kuhusu waziri wa zamani ambaye juzi aliangua kilio bungeni baada ya kudai Zanzibar imekuwa ikitozwa kodi ya VAT mara mbili. Ukitaka kufahamu ni waziri nani huyu na imekaaje ili swala la Zanzibar kutozwa kodi ya VAT mara mbili katika umeme, basi ukamata gazeti lako la Mwananchi asubuhi hii. Habari nyingine nakuletea kwa kina taarifa ya waziri wa afya Ummy Mwalimu ambaye juzi usiku alihudhuria kongamano ambalo liliandaliwa na Mwananchi Communications likiitwa Jukwaa la Fikra. Sasa baada ya saa 3 zile waziri alichukua taarifa, na taarifa aliyochukua Ummy Mwalimu basi tunakuletea katika gazeti letu asubuhi hii. Habari nyingine ni kuhusu adhabu ya kifo. Unajua kumekuwa na kelele nyingi kutoka kila mahali kwamba nchi zinashinikizwa kuifuta hukumu ya kifo, lakini Mwananchi imezungumza na jaji mkongwe, Jaji Mihayo, ambaye yeye anatofautiana na watu wengi. Anasema kuna umuhimu wa hukumu hii kuendelea kuwapo. Ni kwa sababu gani? Anasema anaona kuna umuhimu wa kuendelea kuwepo kwa adhabu hii ya kifo. Ukisoma gazeti la Mwananchi utamuelewa kwa undani kwa nini anataka hii adhabu iendelee kuwepo. Leo ni Jumamosi. Katika gazeti letu kuna jarida la burudani na habari ni nyingi, lakini mojawapo ni kuhusu watoto wenye ufuasi mkubwa katika mtandao wa Instagram. Najua unaweza kujiuliza kwa nini, yani what's so special mtoto kuwa na ufuasi mkubwa? Kuwa na ufuasi kwenye mtandao wa Instagram ni pesa. Sasa kuna watoto wadogo, kuna wengine hawana hata mwaka, lakini ana ufuasi mkubwa, maana yake ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi. Ukisoma gazeti la Mwananchi utajua ni kina nani hao na kuelewa concept nzima kwa undani, kwa nini ufuasi ni big deal. Tukiacha gazeti la Mwananchi, tunaangalia gazeti dada la The Citizen. The Citizen inayo habari kubwa inahusiana na jukwaa la fikra ambalo lilifanyika juzi, lililoandaliwa na Mwananchi Communications. Wao wamechukua engo ya wadau. Wadau wamezungumza nini baada ya jukwaa. Wadau kuna maazimio, wao wana maazimio. Gazeti la The Citizen asubuhi linakuletea maazimio ambayo wadau wamechukua kutoka katika usiku wa jukwaa la fikra. Kingine Citizen ambayo imebeba asubuhi hii ni serikali kubadili sheria nchini ya kusajili walimu. Kwa maana kwamba ili mwalimu aweze kufundisha ni lazima awe amesajiliwa. Sasa imekaaje hii? Yaani kwa nini mwalimu akitoka chuo moja kwa moja asiende shule kufundisha na sasa awe mpaka asajiliwe? Ni nini umuhimu wa hiyo? Ukisoma The Citizen asubuhi hii utapata undani wake. Habari nyingine ni kuhusu uhusiano wa Tanzania na Kenya. Tunaambiwa maafisa wa Tanzania wapo nchini Kenya sasa hivi wakifanya mazungumzo kuhusiana na biashara. Kulikuwa na katazo la baadhi ya bidhaa kutoka Kenya kuuzwa hapa nchini kutokana na sababu mbalimbali. Sasa kufahamu bidhaa gani ambazo zilipigwa marufuku na serikali na kwa nini sasa serikali imeamua kutoa maofisa hapa kwenda Kenya kuzungumzia hilo, ukisoma gazeti la The Citizen asubuhi hii utaelewa sakata hilo kwa undani. Katika jarida la Woman ambalo liko kwenye Citizen asubuhi hii linaelezea mateso ya wanandoa. Unajua kuna watu wanaishi kwenye ndoa hata miaka 25, wana celebrate Silver Jubilee, Golden Jubilee, lakini wanavumilia vitu vingi. Sasa kuna wanandoa wametoa shuhuda zao, wamezungumza na gazeti la The Citizen na wanatoa suluhu, kwa sababu inawezekana hata wewe mtazamaji unapitia vitu kama hiyo. Kwa hiyo kusoma gazeti la Citizen asubuhi hii utajifunza kwa wengine na pia utapata suluhisho kama na wewe ni mmoja wa wanaohitaji suluhu. Tukiachana na gazeti la dada la The Citizen, sasa tunakwenda kuangalia Mwanaspoti.
Mwanaspoti habari kubwa leo anatuambia Masudi anatesti makombora yake. Masudi ni nani? Masudi huyu ni kocha wa Simba. Ameanza kutesti makombora. Makombora hayo ni kina nani? Kama nakala yako ya Mwanaspoti asubuhi hii. Mwanaspoti pia inakuletea orodha ya mastaa ambao wamekinukisha huko Urusi katika kombe la dunia. Napenda kujua nani amefanya nini, nani anafanya nini. Ukikamata gazeti la Mwanaspoti utapata orodha nzima ya nani anafanya nini na nani anafanya nini. Pia Mwanaspoti linaendelea kuletea mfululizo wa simulizi ya Zari the Boss Lady. Zari alikuwa mpenzi wa Diamond, mzazi mwenzie of course, wamezaa watoto wawili na sasa wameachana. Zari amezungumza na mwandishi wa Mwanaspoti Edo Kumwembe. Simulizi ni ndefu, leo inaendelea. Kamata gazeti la Mwanaspoti uone ni kipi kipya anazungumza Zari ambacho wewe hujawahi kukiona kwenye mitandao wala kumsikia akizungumza. Naam. Kwa kifupi ni hayo tu machache, lakini magazeti yetu yamesheheni habari kemkem. Unaweza kwenda katika meza ya muuzaji wa magazeti ukakamata magazeti yako pendwa na ukahabarika. Na kufikia hapo sina la ziada, ila usisahau kuendelea kusubscribe katika channel yetu MCL Digital. Pia usiache kutufuata, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Asanteni na asubuhi njema.